Mamkwe. Mamkwe huyo. Mamkwe hai.
Mbele kitoto cha mama ndo chatutisha hapa. Huyu vipi huyo?
Oh mwanangu, simu zingine ingia na discipline ndogo, sawa?
Poa.
Oa, mimi mtoto wa mama ninaenda mbio hivyo. Je, kama nilikuwa ni mtoto wa baba ingekuwaje?
Alafu mwanangu dogo na mind kutoka kitambo.
Atulieni hapa, hii sehemu yangu ya biashara, sitaki ugaigai. Tulieni, kama mtaka kula vitu tulieni hapa mpige vitu, sio mnaanza tena nani.
Au sio? Hao ndio maneno sasa hayo mwanangu.
Sasa hapa sehemu yangu ya biashara.
Wa vipi amnione ama vipi mwanangu?
We vipi wewe? Kwa nataka nini? Mimi nasikia tu wapiga piga vidole hapa. Nataka kitu useme bwana.
Sasa hiyo ndio saini ya kifo hiyo. Maana mimi natokea style. Amnielewe.
Style gani? So muni agongee hivi. Wewe vitu unajua waimba kwaya. Piga hivi kimoja tu wewe. Tu kama mwanzo wasikia wapiga piga hivi. Mimi najua waimba sasa.
Wewe kama sema unaonyesha dharau. Mimi natokea.
Dharau gani sasa?
Sasa mimi nafanya video, mbona huyo amfanya ndio unapatia?
Wewe piga vidole kama uko harusi.
Mbona huyo amefanya hivi na
Mwambie huyu mtoto wa mama wala nini, simwambie huyo. Kataka kitu sema basi, wapiga piga vidole tu hapa.
sasa mimi nataka sasa.
Sitajua nini. Wawezana.
Hapo kwangu malizi mwenyewe niko sawa. Bangi.
Chicha.
Navuta bangi. Naishika kisengesenge. Yaani raha bangi ni ushike kisengesenge, yani hivi kishoga shoga ndo itapanda mastimu.
Oe mwanangu, kishampanda mtoto wa watu.
Sema msikie hapa.
He, majanga matupu jamani.
Waleta maskani watoto wa mama hapa.
Wa hii USB.
Kompyuta.
KO ketieni leo. Sasa ni saa 8:15 hapo pande wa Likoni, jamaa akashikwa na bange. Sasa vijana wa upande wa huko Chuda wameanza kusakwa. Umesikia taarifa habari?
Oe kakubwa shapagaa.
Jamaa kauliwa kweli. Sasa taarifa ya habari nasikia jamaa amegongwa na pikipiki, pikipiki kapelekwa Makadara ikadungwa sindano, mwenyewe akapelekwa garage. Makosa.
Si mwanangu yule yavuta bangi? Haya.
Oe, unajua nini?
Oe.
Kishanuka hapo.
Unuka nini tena mwanangu?
Rudi tena.
Osa osa, pale kati mwanangu, pale kati. Twende nalo. Hivyo hivyo.
Oa kakubwa tulia bwana.
Twende nalo. Twende nalo mpaka chini, twende nalo. Hapo chini. Twende nalo. Nana nani bia huyo. Aya. Finished.
Finished. Kumbe mdiki huyo.
Wafanya nini hapa?
Mimi nilikuwa tena napiga zoezi, sasa nilikuwa sifanyi kitu.
Wavuta bangi mwanangu.
Ah, sivuti bangi mzee mimi.
Wavuta bangi, nimekushika sio kwa nimeambiwa ama nini, nimekuona mwenyewe wavuta bangi.
Nilikuwa naonja tu kidogo mzee wangu mimi. Nilikuwa sivuti bangi. Muulize.
Mwanangu, acha uhuni. Yaani maisha yalivyokuwa magumu nayo kaza bangi tu.
Yaani hiyo bahati mbaya tu.
Sawa, njoo huku basi. Njoo huku, kama njoo. Sasa sikiza.
Mimi nakusikiliza mzee.
Mimi nataka nikutume.
Unitume?
Tena kwamba nikutume usikize vizuri, usilete hizo bangi zako hapa.
Wewe mzee, wewe nitume tu. Mimi kama kwenda nitaenda, wewe nitume tu.
Si unajua tunatoka nyumbani hakuna chakula huko.
Nyumbani? Oh, nimekumbuka nyumbani. Nilikuwa nitume wapi?
Wewe ushakula?
Mimi. Ah, kidogo kamba bado.
Acha bangi. Mimi nataka nikutume sasa, sikiza kwa makini. Wamjua yule Mafatma yule? Nisikilize vizuri.
Namjua mzee, wewe namjua.
Sasa nenda kwa Mafatma. Yule mamkwe Mafatma, sikiza vizuri.
Nakusikiliza mzee, nakusikiliza.
Nakutuma
Nani yule?
Mafatma.
Mmoja kwa Mafatma huyo.
Yule mamkwe. Sasa ukenda mwambie mzee anituma, akwambia msaidie naye pesa kidogo tuangalie chakula nyumbani.
Sawa.
Nakutuma kwa nani?
Kwa mamkwe yule.
Mamkwe, Mafatma, mamkwe.
Mafatma.
Sawa.
Shamuelewa mzee.
Sasa mimi nenda pale kukusubiri. Ona kule na kusubiri pale. Sawa?
Sawa sawa. Nimekuelewa, mimi nitafikisha ujumbe.
Ah, sawa.
Ufikishe.
Ngoja ngoja kwanza. Wakujua kwa Mafatma wapi kwanza?
Kwa Mafatma mamkwe, nimekujua.
Mamkwe. Wapi?
Wapi huko?
Pale ukipiga round pale.
Oh.
Ukipiga ile round tu pale nyumbani pale kwa mamkwe.
Hapo hapo. Ndio niende hapo hapo. Ah, nitaenda hapo kwenye haramu.
Harakisha basi.
Ah, sawa. Ah, huyu mdingo ananiambia mpige raundi mfike kwa mamkwe Fatuma. Sasa mpige raundi mpaka mfike kwa mamkwe Fatuma. Ah, mamkwe Fatuma. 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 Mamkwe. Mamkwe huyo. Mamkwe hai.
Huu mwanangu karogwa, kachizika, bangi. Mi pia vile mkonkodi, vile vile mkonkodi kama yeye. Mi pia nilivuta bangi. Anasema mamkwe sema. Mamkwe sema sema mamkwe.
Mamkwe. Mamkwe mimi natumwa na mzee wangu. Alinituma sema umjalizie ile hela kidogo ya kula.
Oh, mzee anataka hela.
Mzee ataka hela sasa kanituma. Si unajua mamkwe yule mzee alivyo na shida yule. Sasa ananiambia yeye muongeze kama 400 au 500 hivi nimpelekee.
Hakuna shida basi. Mimi na yule unajua mamkwe.
Msivyo. Mamkwe.
Ah, shika hii hapa.
Sawa mamkwe. Mamkwe mimi nakupendea hivyo. Yaani Mungu akujalie mamkwe. Sasa nipe mamkwe ama ni
Mpelekee mzee wako kutuma.
akanituma mzee.
Peleka basi. Njia ni huku basi.
Wapi huku?
Ukipiga raundi huko.
Si unajua tena mamkwe nampelekea baba hii hela.
Pana kibarua. Kweli bangi si mboga.
Mdingi. Mdingi sasa napata sasa mdingi vile utuma ndio nimekamilisha sasa mdingi. Tushaona mambo yenyewe ndio haya sasa mzee wangu. Huyo mambo ya mamkwe hayo sasa kule umenituma huyo ndio mambo yake sasa kaniletea mwenyewe, yani akanipatia sasa.
Sasa mzee wangu, hebu nishikilie kidogo nafika sehemu mara moja. Na sasa hivi naja. Naja sasa hivi mzee.
Yaani imefika wakati mwanangu pia yanipa bangi. Nimshikie. Sawa, mimi pia konkodi vile vile, ngoja nikionje kwenye kiko. Aisha. Aisha mrembo wangu jamani.
Dingi pia wewe.
Njoo basi Aisha, na fanye hivyo Aisha naye.
Wewe.
Aisha.
Hakuna bangi mzee sasa hii hapa. Mimi nishapewa bangi yote sasa nishamaliza.
Aisha.
Mimi hakuna bangi tena.
Aisha.
Tusimame mzee.